Uchumi wa nchi uko mikononi mwa nani? Ni nani anajua tunakusanya shilingi ngapi? Kwa hiyo kabla ya kuishurutisha ama kuihimiza serikali ipandishe mishahara, kama Watanzania tunapenda nchi yetu, lazima tuende kwenye ground tukafanye research, uchumi wetu ukoje? Hiki ni kitu kilikuwa kinatuingizia fedha. Wanahoji sisi tunapotoa huduma zetu kwa wanachama wetu, baada wao kuboresha kule. Mheshimiwa Rais amewashauri waboreshe huduma. Walimu sio mateka, ni watu huru, ni wasomi, ni wataalamu. Huwezi kumiliki akili yao. Wakiamua kuondoka ondoka. Hakuna chama cha wafanyakazi ambacho kimepewa mamlaka katika nchi hii kumiliki mshahara wa wafanyakazi. Tunaomba sauti hii ifike. Kitendo cha kutaka kumpotosha rais atoe tamko linalokiuka sheria na katiba ya nchi na mikataba kimataifa kisivumiliwe. Na mamlaka zinazohusika naomba ziwahoji hao watu waliotengeneza hiyo hotuba, hiyo risala ilipita kwenye vyombo vya usalama ikakaguliwa, ni nani walihusika? Kwa nini walipitisha vifungu chonganishi kama hivi? Mheshimiwa Rais kwa kupandisha kima cha chini cha mshahara kutoka shilingi 370,000 mpaka shilingi 500,000. Labda kwa wasioelewa vizuri, kiwango cha chini ni payment ya mshahara ambayo hata kodi haikatiwi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kupandisha kwa amount hiyo ni historia katika nchi, haijawahi kutokea. Huwa tunapanda kwa pesa kidogo kidogo. 2022 alipandisha mshahara, lakini haukuwa kwa kiwango hiki alichokifanya sasa. Tunamshukuru sana sana sana. Amegusa maisha wa Tanzania. Sisi wafanyakazi ni mikono ya Watanzania wengine ya kuchumia fedha. Hatuli fedha kama fedha. Tunakula mahindi, tunakula mchicha, tunakula bamia, tunakula matembele, ndivyo vyakula vyetu. Tukilipwa vibaya tunakwenda kwa Watanzania wenzetu maskini kwenda kununua vibaya. Tukilipwa vizuri tunakwenda kwa Watanzania wenzetu maskini kwenda kununua vizuri. Unamkuta bibi pale amechoka, hata mavazi yake hujui alifua lini, anafunda ana mafungu mengi matatu tembele, unabembeleza bado akupunguzie. Ni kwa sababu umelipwa vibaya. Lakini ukilipwa vizuri utamhurumia yule bibi, utaangalia status yake, maisha yake jinsi yanavyoonekana. Utapenda hata wakati mwingine change usichukue umwachie, utanunua vizuri, hutalalamika.